Mambo vipi? Natumai unaendelea poa kabisa. Karibu basi kwa wakati mwingine ndani ya YouTube channel yako. Na huyu hapa ambaye niko naye na ambaye nitamzungumzia right now ni Hamisa Mobetto, mwanamitindo mlimbwende kabisa, mwimbaji wa Bongo Flava, mama wawili ama mama watoto wawili, ikiwemo Fantasy pamoja na Dylan. Sasa bana, Hamisa Mobetto ni mtu ambaye kweli kabisa jina lake halikauki katika midomo ya watu kutokana na mambo ambayo anayafanya. Lakini kubwa zaidi ambalo watu wanatamani kulijua kwa Hamisa Mobetto, je, kwa sasa yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na nani? Watu wengi sana wanatamani kufahamu kwa sababu imekuwa ni kipindi kirefu Hamisa Mobetto hajatuonyesha wazi wazi mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano. Kila kiposti yuko na huyu, watu wanahisi, lakini mwisho wa siku tunaona G. Sasa kuna issue ambayo imeibuka kwenye mitandao ya kijamii huko. So imeibuka ni kitu cha kweli kabisa. Hamisa Mobetto ameonekana na star fulani hivi huko nchini Kenya, wanadekezana, wanabebishana. Sasa watu wanajiuliza imekuwaje haya mambo? Mbona ni mapya jamani? Tangu lini Hamisa Mobetto ukawa na ukaribu na huyo mtu? Na hata kama ni ukaribu basi wa kikazi ama ni vipi? Mbona mko na kwenye mapozi hayo ambaye kweli kabisa si rafiki? Hata kama mtu kimwambia huyu ni rafiki yangu tu, au kuna kitu ambacho ama kuna project ambayo tunaiandaa, kuna ile hali fulani hivi mtu unaweza ukaona hivyo. Ndio maana wanasemaga kusoma uwezi, lakini hata picha uone. Kwa hiyo mtu ukiona tu ile picha, mtu unaweza yani kuelewa kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea, hata kama hujaelezwa kinagaubaga ama kwa undani zaidi issue yenyewe jinsi ulivyo. Sasa bana, ukitaka kujua ni mtu gani huyu ambaye ameonekana na Hamisa Mobetto na watu wakasema kwamba huenda wapo kwenye mahusiano, lakini wengine wanauliza je, ndio mtu ambaye sasa hivi ndio furaha ya Hamisa Mobetto ama ndio kipenzi cha Hamisa Mobetto, ndio mume mtarajiwa wa Hamisa baada ya Hamisa kuwa kimya sana kwa muda mrefu kuhusiana na mtu ambaye yuko nayo kwenye mahusiano ama ni vipi? Basi kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua je, ni mwanaume gani huyo ambaye amepata bahati hata ya kumgusa Hamisa Mobetto. Maana unajua kuna watu wengine wanatamani sana hata kuwa na ukaribu na Hamisa lakini wanashindwa kutokana na kwamba Hamisa Mobetto kusema kweli kama ni mrembo ni mrembo, alafu ukiangalia maumbile yake, yani the way alivyo muonekano wake, unaona kabisa kwamba kweli yani anavutia. Kwa hiyo hakuna star, hakuna mtu yeyote ambaye hawishi kuwa naye. Kwa hiyo ni bahati yake yeye mwanakaka ambaye ametumia muda mzuri sana. Kama ilikuwa ni bahati mbaya tu kuonana ama ilikuwa ni wanaonana tu kama kupanga issue fulani, basi ameutumia huo wakati kisawasawa. Well, kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kufahamu ni kitu gani ambacho nahitaji kukizungumza right now. Nikukumbushe tu uendelee kutufuatilia mara kwa mara kwa kusubscribe channel hii na kutani on hiyo notification bell, lakini usisahau kulike, kushare na kucomment pia. Iko hivyo bana. Kuna video ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimwonyesha Hamisa Mobetto yuko na star fulani hivi ama mwimbaji vile vile, wa nini, mwimbaji naye ni msanii kutoka kule nchini Kenya. Yes, anafahamika kwa jina la Otile Brown. Otile Brown ni mwanakaka ambaye anafanya vizuri katika kazi zake, tumemwona akifanya mengi na hivi sasa hivi yuko TZ huku. Yuko TZ na hisi anafanya nanilia, yuko katika maandalizi yake ya ngoma ambayo anatarajia kuitoa hivi karibuni anayofanya na Jux, na hisi ndio kitu ambacho kimemleta TZ, japo hatujui kinagobaga kwa sababu hapa tena ameonekana yuko na Hamisa Mobetto studio. Watu wanajiuliza kwa kuwa hao wote ni wanamuziki, je, kuna kitu anakiandaa? Kuna issue ya biashara, kuna issue ya mziki ama kuna issue gani ambayo anaipika? Kwa sababu alikuwa ni maeneo ya studio, ila jinsi ilivyokuwa kwamba wanashikana shikana, alafu vile Hamisa Mobetto anajibebisha sana kwa huyu mkaka, yani hataki ongea na mshikashika, anafanya fanya hivi, yani deko limeongezeka kiasi cha kwamba hata kama mtu kifikiria mara mbili mbili kwamba huenda labda anajadili namna gani ya kufanya kazi, wewe mwenyewe unajiuliza mbona userious katika, au ndo wenzetu wasanii huwa wakitaka kufanya mambo huwa anakuwa hivi. Mimi sielewi imekuwaje, ukizingatia hao watu wote sasa hivi wako single. Kwa hiyo huenda yani lolote lile linaweza likatokea kwa sababu hao watu wako single. Huyo Otile Brown ilikuwa inasemekana kwamba ana date na Vera Sidika, mrembo kabisa wa kule nchini Kenya, lakini nahisi ilikuwa ni uzushi tu. Ukija kwa Hamisa Mobetto naye juzi kati alivyokuwa Wasafi, alivyokuwa anahojiwa, alisema kabisa kwamba yuko single kwa sababu haoni haja ya kuwa na mwanaume ama kuwa kwenye mahusiano sasa hivi, ilhali yuko busy zaidi na mambo yake, kwamba huyo boyfriend sasa atakosa hata time naye ya kuenjoy zaidi kwa sababu yuko sasa hivi katika kufanya vitu vyake vingine ambavyo vinamuingizia kipato zaidi. Kwa hiyo upo muda maybe huko baadaye anaweza akapata, maybe huko baadaye anaweza akapata labda mambo yanaweza akapungua, ila kwa sasa hivi anakuambia kabisa kwamba kuna mambo ya mziki, kuna mambo ya biashara zake hizo Mobeto Styles, kuna mambo ya watoto. Kwa hiyo yani hana ule muda wa kuenjoy na mwanaume, na ndio maana ameona awe single. Sasa single ina maana ni juzi kati hata mwezi hujapita kutuambia uko single. Hamisa Mobetto sasa hivi unaonekana huko kimahaba zaidi na Otile Brown, sisi tu kuelewe vipi? Ni jambo ambalo wengi sana wamelishangaa kwamba imekuwaje, na watu wengi wanajiuliza, sawa wote ni wasanii, sasa mnafanyaje mziki hivi? Yani kwamba vile yani ni kwamba vile ni kwamba yani kama mnapanga biashara fulani ama project fulani ndio muwe karibu kiasi hiki. Okay, wamemaliza maongezi, naonekana pale wamesindikizana kupanda magari, wakakumbatiana. Yani design fulani hivi kama hawataki kuachana, yani wanataka kuendelea kuwa pamoja. Yani mahagi kama yote, kuwa karibu, Otile anamshika kiuno, wanakumbatiana, wanaongea kwa kubebishana. Ni vitu ambavyo kweli kabisa ukiviona mwenyewe lazima utahisi labda huenda kuna kitu ambacho kinaendelea. Of course ni muda mrefu hatujamwona Hamisa Mobetto akiwa na boyfriend. Though kuna kipindi hapa kati alionekana amevaa pete, watu wakajiuliza Hamisa Mobetto umevalishwa hiyo pete na nani? Lakini kuna wale wa Nigeria ambao walikuwa wanaonekana nao wapo karibu sana na yeye. Watu wakasema huenda labda ana mahusiano na hawa Nigeria, sababu kuna video fulani kipindi ilisambaga kwamba anacheza, yani amejiachia kabisa, sijui ni club sijui ni wapi pale na huyo mwanaume ambaye inasemekana ni Nigeria. Hii kuna kipindi tena cha hapa kati kuna mwingine tena ikasemekana kwamba ni Nigeria na yuko naye kwenye mahusiano, lakini ndio hivyo tunakuwa tunasikia alafu yanapita, hayaendelee kuongeleka. Kwa hiyo hata kama hili ni la kudumu, basi tutaendelea kuona, kwa sababu kuna watu ambao kazi yao ndio hii tu, kufukunyua fukunyua ama kutafuta vile ambavyo vimejificha ili waweze kutugaia. Ila kusema kweli hili jambo nimeliona na mimi nikaona si baya ni kushirikishe ili uweze kujua, labda wewe mwenzangu unaweza ukawa na majibu kwamba unahisi kwa staili hii inayoonekana kuna usalama hapa au ndo vile tayari tena Hamisa Mobetto yuko kwenye mahusiano na Otile. Kuna Wakenya wengine wanasema ise fanya basi kumpachika tu mimba basi atuzalie na situwe na mtoto uko Bongo, unaona, na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo story kubwa ndo hiyo, Hamisa Mobetto kuonekana yupo karibu sana na huyu mkaka Otile Brown, naye vile vile ni msanii. Lakini kwa upande mwingine, kutokana na ngoma ambayo inapikwa, yani kuna wimbo ambao unaenda kwa jina la Regina ambao amefanya Otile pamoja na Jux, na hiyo ndo inaelekea ndo sababu iliyopelekea labda Otile kuja huku Bongo kwa ajili labda ya kufanya ama kwa ajili ya kwenye maandalizi ya hiyo kazi ya Regina. Sasa hapa najaribu kuwaza kwamba huenda Hamisa Mobetto anashirikishwa kwa habari ya kuwa video vixen, kwa sababu Hamisa Mobetto naye amefanya video vixen kwenye nyimbo nyingi. Kuna ule wimbo wa Salome wa Diamond, kuna wimbo hata wa Dodo wa Alikiba, kuna nyimbo nyingi ambazo amefanya kama amenanilia kama video vixen. Kwa hiyo hata hii huenda labda ndio hapo hapo kwenye kikao cha kujadili namna gani utacheza, au labda hivyo hivyo vipande ndio walikuwa location hapo. Unajua vile kuna ile fulani, ile hali fulani wasanii huwa wanafanyaga, kama ilivyotokea issue ile wimbo wa I Love You sijui wa nanilia wake Rayvanny pamoja na yule Nana. Vile vipande vifupi vifupi walivyokuwa location na walivyo rekodi wakavipublish huko kwenye Instagram, ndio vikaleta gumzo, watu wakawa wanasema hawa watu wanadate. Kumbe tu ni kuweka attention ya kitu ambacho kinakuja. Kwa hiyo huenda hata hawa, huenda huyu Hamisa ndio nani, ndio video vixen hapo walipo wako location. Sema hatujui sisi, maskini ya Mungu, tumeamini iko ambacho yani tumeweka zaidi kichwani iko ambacho tumekizungumza. Mimi sielewi itakuwaje kama ndio wimbo huo wa Jux pamoja na Otile Brown, Hamisa Mobetto ndo vixen, basi ni jambo jema, kwa sababu Hamisa Mobetto yeye mwenyewe tunaona kazi zake hajawahi kuharibu kwenye kazi ya ukiachana na kuimba na hata vile vile na kwenye video vixen. Lakini tutarajie basi kupata hiyo ngoma mpya kutoka kwake Otile pamoja na Jux. Hope itakuwa ni bonge moja la ngoma, kwa sababu hao wote wawili ni watu ambao wanaweza na hawajawahi kushindwa. Na kama humo ndani yuko Hamisa Mobetto kama video vixen, I say mimi sijui itakuwaje. Issue kubwa ndio hiyo, nimeona nikushirikishe. Je, na wewe una mtazamo gani kuhusiana na hayo mahaba ama hayo madeko ambayo yanaonyesha Hamisa kwa huyo Otile alafu wako studio? Utadrop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, basi nikutakie wakati mwema.